Hapo Karim Boimanda, na labda nipate mtazamo wako pamoja na bodi ya ligi kiujumla.
Ndio.
Najua watu wa biashara sasa hivi wanatutazama, wa Musoma, watu wa Mtwara huko Mbeya Kwanza wanatutazama. Ukiangalia hapa nazungumzia muda. Michezo hii ya playoff itafanyika tarehe 19, tarehe 26. Baada ya hapo kuna muda tena mrefu ambao wanakwenda tena kusubiria tena hiyo michezo, ni takriban zaidi ya wiki 3. Sasa ukitazama hizi timu za championship, tunazungumzia kiuchumi, bado inakuwa ni ngumu kuendelea kuwaweka wachezaji kwenye kambi. Umeona itafikia sasa watawaruhusu wachezaji waende huko, na unajua kabisa mchezaji akishatoka kambini akienda huko atavyorudi huende ikawa ni tofauti kabisa na vile ambavyo angekuwepo kwenye kambi. Ili nataka utie neno hapo, hakuna uwezekano labda kuwatengenezea muda ambao utawafanya kwamba wamemaliza playoff moja kwa moja, watakaa labda siku chache wanaingia kwenye playoff wa kupambania labda kwenda ligi kuu ama watashuka ku championship.
Yeah, of course ni mtihani. Ni mtihani mkubwa, changamoto ambayo kwa namna moja au nyingine imekuwa ngumu kidogo kupambana nayo. Na msingi wake ni hizi ligi mbili. Unajua ligi ya Championship na Premier League zote zinashirikisha timu 16. Zote zina mizunguko 30. Na Premier huwa inaanza mwezi wa 8 na unakuta Championship yenyewe inakwenda kuanza mwezi wa 9. Bado Premier inakutana na misukosuko mingi sana hapo njiani. Kambi zote za timu ya taifa zinaifanya Premier League isimame. Kwa hiyo licha ya kuanza mapema bado inaenda kuisha mwisho, kwamba inachelewa kumalizika. Championship yenyewe haiathiriwi sana na ratiba
Ratiba za
International break.
za international breaks. Hiyo ndio changamoto. Kwa hiyo tunajaribu kuchelewesha kuanza ili basi wasitofautiane sana kwenye kumaliza msimu. Lakini bado unakuta hapo ndani vinaingia vitu ambavyo inawezekana wakati mwingine havikuwa hata kwenye kalenda.
Na mi hapo hapo
Sasa tunapambana na hiyo changamoto, lakini lengo letu sisi ni kuona Championship ikianza, inapokwenda kutamatika basi inakuwa ni kipindi kifupi sana. Nao Premier nao wanafanyaje? Wanamaliza ili kuepuka hiki kitu ambacho umekizungumza. Lakini unakuta tuna plani kumaliza mapema Mei, katikati hapo vinaibuka vitu vingine vinatulazimisha kufanya maboresho ya ratiba. Kwa mfano kama msimu huu, kwa kweli huu msimu umekuwa mgumu sana. Yaani tutakapomaliza huu msimu wa Premier League inabidi mtu andalie hata biriani kidogo
Kwa nini?
Ndio, nini?
ya pongezi.
Ndio.
Kwa sababu ya ratiba na vitu vingine
Umekuwa ni msimu mgumu, ratiba, kulikuwa na introduction ya michuano mingi sana.
mingi.
Umeona African Football League, umeona finali za AFCON, kulikuwa na finali za CHAN ambayo ilipeperuka kusikojulikana, lakini kulikuwa na CHAN qualifiers, kumekuwa na Mapinduzi Cup, kumekuwa na Muungano imeingia, kumekuwa na CAF Confederation Cup, kumekuwa na CAF Champions League hapo hapo ndani.
Chan. Muungano Cup.
Sasa michuano yoyote inapochezwa ligi inakaa pembeni. Kwa hiyo umekuwa msimu mgumu sana kiasi kwamba ndio sababu hata ukiangalia ratiba ya playoff kama vile inazifanya hizi timu za championship kidogo kusubiri subiri sana. Lakini naamini msimu unaokuja hautokuwa na vitu vingi namna hii. Kuna vitu vitapungua. Kwa mfano hatutakuwa na finali za AFCON, si ndio eh? Lakini finali za CHAN pia hazitokuwepo. Lakini ya qualifiers pia kuna qualifiers zitapungua. Kwa hiyo inawezekana ratiba yetu kidogo ikawa imepoa na kwamba hakutokuwa na muda mrefu, kipindi kirefu tangu kumalizika kwa championship na kumalizika kwa Premier League.
Kwa na Premier League.
Hiyo ndio solution pekee.
Msako wa bingwa 2024. Wakilisha kitaa.